Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, insha Allah leo tuendelea na somo la fiqhi katika mlango wa pili, fiqhi ya faslu rabi. Sin sual: ma hiya sajdatu shukri? Ma hiya sajdatu shukri, ni ipi sijda ya kushukuru? Ma hiya sajdatu shukri, ni ipi sijda ya kushukuru? Tusannu sajdatu shukri, husuniwa sijda ya kushukuru. Tusannu sajdatu shukri, husuniwa sijda ya kushukuru. Kharija salati faqat, nje ya swala tu ama peke yake. Kharija salati faqat, nje ya swala tu ama nje ya swala peke yake. Lihuduthi ni'matin, kwa ajili ya kuzuka neema. Lihuduthi ni'matin, kwa ajili ya kuzukia neema. Yani pengine mtu amepata neema fulani, ni mtoto, ni pesa, ni mali, ni zawadi, basi kwa ile furaha yake yuatakiwa asujudu siddatu shukri kwa ile neema alopata ama ilomzukia. Au indifai niqmatin, au kutatukiwa na mateso. Au indifai niqmatin, au kwa kutatukiwa na mateso. Kutatuka ni kinyume ya kutatiana. Kutatiana ni mambo yawe yamefungika. Sasa indifaa ni kufunguka yale mambo yaliokuwa yamefungika. Pengine mtu alikuwa na jambo haliwi, mara limekuwa lile jambo. Alikuwa kitu akikisubiri kwa muda mrefu, sasa kimekuwa tayari, akawa ana furaha kwa lile jambo lake la muda mrefu ama lilokuwa likimsumbua, sasa lishakuwa sawasawa. Basi pale yuasuniwa atawadhi asujudu siddatu shukri. Au ru'yati mubtala, au kumuona mwenye kuondwa. Au ru'yati mubtala, au yasuniwa kusujudu kwa kumuona mwenye kuondwa. Kuondwa ni kuonjwa, ama mwenye kufanyiwa mtihani. Mitihani ni ibtila, kuonjwa ni sawa na kusema mwenye mitihani ama mtihani. Mtihani hunu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, si ule wa skuli ama wa mwalimu. Bimaana pengine mtu amemwona mtu ana maradhi, hakuna atakaye maradhi, lakini amemsikitikia na yeye akashukuru Allah amemwafu kutokana na yale maradhi. Sasa yuatakiwa ashukuru yule atakayemwona mwenzake ameonjwa na maradhi ama mitihani ya mke. Ye ana mke, mke amsumbui, lakini mke wa mwenzake ama anaona wengine wake zao ni wakorofi, wanawasaliti, wanawatukana, wanawapiga, yeye ni hawaelewani. Yeye yule ambaye waelewana vizuri na mke wake waketi vizuri, yuatakiwa akimuona yule mkorofi na wale wenye kuvurugana kwenye ndoa, yeye atawadhe ashukuru. Tamam. Kwa nini? Allah yeye anamjalia ana mke na hawateti, hawavurugani. Hata wakivurugana ni masala madogo. Au mtu ana watoto, watoto humpeleka mbio. Ye mtu ana watoto wamsikiza, wamtii, watoto waswali, watoto wa mwenzake wanapigwa baba, mama anapigwa ama anatukanwa mbele ya watu, watoto wengine watukana wazazi wao, wapiga. Sasa yule ambaye atakayeona watoto wake hawako kama wa mwenzake, Yule ni mtihani, basi atawadhe ashukuru kwa kusujudu sijdatu shukri. Basi na mitihani mbalimbali mtu atakayoona, wengine mashoga, wengine waizi, wengine malaya wasichana. Sasa wewe mabinti zako wote hakuna malaya, hiyo ni neema kubwa, na ule ni mtihani mkubwa uliompata yule. We ushukuru ambaye watoto wako mabinti zako si matata, we mabarobaro si waizi, si waraibu. Hii ni neema kubwa katika ulimwengu huu. Ukiwaona wale watoto wabaya, wewe wako wazuri, yatakiwa utawadhe usujudu sijdatu shukri. Au asin, au ukamwona as mwenye kufanya maasia, basi pale atakana wewe mwenye kuswali waona yule tariku swala, ni taufiki kubwa Allah amekujalia. Ama mtu afanya uzinifu, ama mtu afanya mambo ya maasia, tena wengine makubwa, wengine wanaibisha wazazi wao, wanaibisha familia zao kwa yale maasia wanayofanya. Sasa yule ambaye yeye yuko kinyume na hivyo ni mswalihina, atakiwa atawadhe, ashukuru kwa kuwa yeye Allah amemtoa katika kundi la wenye kumuasi. Lakini haitakiwi usujudu mbele yao. Hii pia ni mulahadha, ni wewe siri yako na Allah, kama ni mchana wala haina haja ati usiku ama mchana, lakini si ati mbele yao. Umuona mtu ni maasia, ni asi, wenda kusujudu mbele yake sijidatu shukri, na we atakuongezea. Kama yule aloua watu 99, yule alipoulizwa, je, mvipi? Akamwambia wewe ufai, wewe hauna toba, akamwongeza wa 100. Na wewe umeona mtu ni asi, wenda kusujudu mbele yake sijidatu shukri, na wewe atakuongeza katika lile kundi la maasia yake, na wewe atakutia ndani. Ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni msikitini, ni nyumbani kwako, ni mchana, ni usiku, kwa neema ambayo Allah amekupa ushukuru. Qala al-imamu, amenena al-Imamu Shafi'i, wa nahnu naqulu, na sisi twanena, la ba'sa bisajdati shukri, hapana ubaya wowote kwa kusujudu sijdatu shukri, wanastahibuha, na twaipendekeza, wanastahibuha, na twaipendekeza. Sin sual, ma hiya salatul idaini, ni zipi swala za idi mbili, ama ni ipi swala ya idi mbili? Hiya rakaatani, hiyo swala ya idi mbili ni raka mbili utaswali. Yukabbiru fil ula, atapiga takbira imamu katika raka ya kwanza, baada listiftahi, baada ya dua ya kufungua swala ile wajjahtu wajihia, sab'an, atapiga takbira saba. Sab'an, atapiga takbira saba baada ya dua ya kufungua swala ile wajjahtu wajihia mpaka mwisho. Baada ya hapo atapiga takbira saba. Wa fi thaniyati, na katika raka ya pili akisimama, khamsan, imamu atapiga takbira tano. Na hizi ni vizuri baada ya watoto kufundishwa waambiwe wafanye. Sijui wenyewe na lugha zao waziita protocol, sijui practical, theory, yani tatbiq. Kwa ufupi Kiarabu ni tatbiq. Baada ya qiraa kusomeshwa kawaida, waende wakafanye tatbiq, wasimame pale, wanaume mbele, wanawake nyuma, kama ni dakhili, kama ni khariji. Wa khariji kuna watoto wa kiume na wa kike, mmoja awe imamu, wengine wawe maamuma, na wale wa kike wawe kule nyuma, wapate kuwa na ninio tatbiq, kutabikisha. Wa yakhutubu baadaha, na atakhutubu baada yake imamu khutbataini, khutba mbili. Baada ya kuswali atakhutubu khutba mbili. Yukabbiru fil ula, Atapiga takbira katika raka ya kwanza tis'an, takbira 9. Wa fi thaniyati, na katika khutba ya pili sab'an, atapiga takbira 7. Wa waktuha, na wakati wa swala ya Idi, baina tului shamsi, ni baina ya kuchomoza jua, wazawali na kupondoka jua, wazawali na kupondoka jua. Wengine wasema kupinduka, jua halipinduki, likipinduka kiama tayari itakuwa ajali kubwa hiyo. Sasa ni jambo ambalo baada ya kufundishwa watoto watafanya na walete na zile takbira, kwa sababu hazijulikanwi na kisa na maana hawafundishwi watoto madrasa. Ona kama hapa mwenye kitabu hakuweka takbira, lakini mpaka siku ya Idi utaona watu huchelewa kuingia msikitini. Kwa sababu gani? Akiingia mapema yuogopa atapewa mic, atapewa kipaza sauti. Sasa wafanyishwe, walete takbira mpaka waelewe namna kuzileta, kisha kukimiwe, kutakimiwa vipi, waelezwe. As-salatul jamia, as-salatul jamia sio wakimu kama ile ikama ya swala, kisha wataswali, kisha watatoa na khutba. Hii nini tatbiq katika hili somo. Qala al-imamu, amesema Imam Shafi, wa yabda'u fil a'yadi, na ataanza kwa siku za Idi ama katika swala za Idi, biswalati, kuswali, kabla alkhutbati, kabla ya kutoa khutba. Na kwa sababu gani ya maelezo kama haya? Watu mara nyingi baada ya swala hukimbia, sio hawasikizi khutba. Sasa siku hizi dini yapelekwa tu ndio hivyo hivyo, ittakhadha nnasu ruusan juhalan. Mtume asema wanazuoni wakiondoka, wale wajinga ndio watakuwa ndio nani? Viongozi. Wataulizwa maswali, watajibu watakavyo wao, watapotea wao na watapotezana nani? Na watu. Kamati ndio yaongoza msikiti, mwenye pesa ndio kamati, mwenye elimu, hata awe na elimu kama Imam Shafi, wewe madamu huna pesa wewe husikizwi. Tamam, misikiti na wenyewe matajiri na amri ziko kwa kamati. Sasa wale kamati wakaona vile watu baada ya swala hukimbia, wakamwambia imamu, hapa itabidi utoe khutba kisha baadaye ndio tuswali. Kwa sababu nini? Watu wapate kusikiza nini? Ukiswalisha alafu ndio utoe khutba, hakuna atakayefanyaje kubakia. Hao kamati sasa ndio itakhadha nasu ruusan. Na saa ingine mashekhe wenyewe, manake kila mtu siku hizi ana chaneli yake na ni shekhe. Wewe ukijua tu Kiarabu kidogo, wewe nani? Ni shekhe. Na kila ukitukana zaidi ni shekhe zaidi. Sio ukiwa na adabu, ukiwa na adabu ufai wewe. Kwa mkorofi wa tukana Imam Nawawi mshirikina, Imam Shafi wa motoni, bidaa ya oho. Sasa wewe utakuwa shekhe mkubwa sana. Sasa itafikia mahali haya maneno pengine utaona ni ibara ndogo, kuwa wayabdau fil a'yadi bisalati kabla alkhutbati, katika Idi kutanzia kuswaliwa kabla ya khutba. Huenda kwa akili za watu, lau hakuna ibara kama hizi, wataona watu baada ya swala huondoka wengi, waseme tuswalini, tutoeni khutba kisha tufanyaje? Tuswali. Na Ustadh Muhammad aliwahi kututolea kiswa, akasema kuna mahali alienda akaona imamu kwanza huswali tarawehe kisha ndio huswali swalatul ishai. Akamuuliza, kwa nini kwanza mwaswali tarawehe kisha ndio mwaswali ishai? Akasema ukishaswali ishai hakuna atakayebakia kuswali nini? Tarawehe. Na itaenda ukishaswali Idi hakuna mwenye kusikiza nini? Khutba. Kwanza ni swala kisha ni waqala, na amenena Imam Shafi, La wala uhibbu li ahadin tarkaha, wala sipendi kwa yoyote kuacha khutba. Watu waketi wasikize. Sin sual, ma hiya salatul kusufaini, ni ipi swala ya kupatwa mwezi na jua? Ma hiya salatul kusufaini, ni ipi swala ya kupatwa mwezi na jua? Na mwezi na jua zapatwa, haishikwi. Wengine wanasema kushikwa mwezi. Mwezi ukishikwa umeshikwa na nani? Kupatwa. Lakini ni Kiswahili hutumika na ni cha makosa, lakini kimebahatika chatambulika zaidi kuliko cha kupatwa. Lakini fasaha ni kupatwa. Manake imepatwa vipi? Katika matembezi limepatwa, limechelewa lile jua likapatwa na nyota nyingine. Tamam. Kila nyota ina mwendo wake. Sasa ikichelewa hii nyingine, ima hii imekuja ikampata huyu, ama hii imechelewa ikapatwa. Haya, ni ipi hiyo swala kupatwa mwezi na jua? Hii rakaatani, nazo ni raka mbili. Wal afdalu, na bora zaidi, birukuaini, ni kwa raka mbili, ni kwa rukuu mbili. Ukiswali utarukuu rukuu mbili katika kila raka moja, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa moja, wa qiyamaini, na visimamo viwili. Sasa hapo ustadhi atawaonesha wanafunzi ama atawaelezea, kisha wanafunzi baadaye watakuja kufanyaje? Kufanya. Na ni moja swala saa hizi hukimbiwa, jua likipatwa litapambana na hali yake, mwezi ukipatwa utapambana na nini? Utajitetea wenyewe paka. Lakini zamani hapo nyuma mwezi ukipatwa watu wanakuja wengi wanaswali, jua likipatwa watu wengi wanakuja wanafanyaje? Lakini ni hayo tunayokariri, watu waogopa kuja, hawajui wakija watafanya nini. Tamam, haya yatakiwa yafanywe, hata kama ni boarding pia ni rai naitoa. Wale wenye kusikiza, wenye maboarding pia boarding zifanywe, isomwe tu mayaka, fanywe hata siku ya Alhamisi, siku ambayo hakuna msongamano wa nini wa barnamej. Barnamej ya Alhamisi huwa ni hafifu, iwekwe pale iswaliwe ile swalatu alkusuf. Ama kama ni Idi itakuwa ni barnamej ya tatbiq ya masala katika masail ya kifiqhi. Na kama ni day pia ni hivyo hivyo, ustadhi apange siku moja ama lile darasa lifanye tatbiq. Wayusannu baadaha khutbatani, na husuniwa baada ya hiyo swala khutbatani, kutolewa khutba mbili. Qala al-imamu, amenena Imam Shafi, innal imama, hakika imamu, la yajharu bilqiraati, hajihirishi kisomo, yani hatoi sauti kisomo ama katika kusoma, fi swalati kusufi shamsi, katika swala ya kupatwa jua. Fi swalati kusufi shamsi, katika swala ya kupatwa jua hatotoa sauti. Waqala, na amenena Imam Shafi radhiallahu anhu, waqad sanna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakika ameweka sunna Mtume mtukufu wa daraja rehma na amani, aljahra bilqiraati fi salati llaili, kujihirisha kuenua sauti kwa kisomo ama kisomo cha kwenye swala, fi salati llaili, katika swala ya usiku waweza ukaenua sauti. Na swala za usiku, za mchana, sunna ya Mtume ni kutoenua sauti, pamoja na kuwa pana khilafu yako madhehebu mengine wao wanatoa sauti, na haya tumesema tutayasoma mbele ya safari, masala ya kauli zisokuwa za madhehebu ya Imam Shafi, lakini twagusia ili ukiona basi yasiwe ni mapya kwako wewe. Hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuafikie kila la kheri wazazi wetu ambao wametusomesha. Mwenyezi Mungu awabarik, awapambe kwa afya na salama, na walimu zetu pia walioketi chini na kupanga muda wao katika siku ambazo Allah amewaruzuku wakatusomesha. Allah awape kila la kheri, na wenye dhiki Allah awaondoshee, na waliotangulia katika Darul Haqi wote wazazi wetu, walimu wetu, Allah awarehemu, awasamehe, awaeke pema pamoja na wema. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.